Bana Kisugu, hamasa leo zinaelekea Mbagala. Kwanza ujumbe wako kwa watu wa Mbagala kuelekea mchezo wenu wa siku ya Jumapili.
Dhamira kubwa, ukiachilia kuuza tiketi siku ya Jumaa tunakwenda Mbagala, ni kwenda kuwatembelea watoto yatima, kukaa nao, kuzungumza nao, kwa sababu sisi tunaamini ukiondoa mpira kwenye dakika 90, lakini pia katika huo mpira tunahitaji kwenye dua na sala. Tunapokwenda kukaa na wale vijana, kwenda kufurahi nao, kwenda kuzungumza nao, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia nao watapata nafasi ya kutuombea ili kuhakikisha mipango ya Simba na taratibu za Simba zinakwenda kukamilika. Lengo letu, nia yetu na mazumuni yetu kuiona Simba inatoka hatua moja inakwenda kwenye hatua nyingine. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ataendelea kuwapa nguvu vijana, ataenda kuwapa nguvu morali watu wa Simba ili kuhakikisha kwamba Simba tunakwenda kuwa mmoja ya watu ambao tunavuka makundi shirikisho barani Afrika.
Sawa, sisi tumetaka tushare na wewe na kitu ambacho kinaonekana kuwashangaza watu kidogo ni baada ya Al Ahli Tripoli kugomea viwanja vya mazoezi na wameamua kufanya mazoezi pale pale hotelini walipo. Kuna kiwanja cha mazoezi wameamua kufanyia hapo na wamegoma kutoka kabisa nje ya hoteli. Wewe kama mwanamichezo unadhani hii ni kwa nini na inaashiria?
Ni matakwa yao, hawawezi kulazimishwa. Wako kwenye nchi ya amani, wanaweza kuchagua kile ambacho chochote wanachofanyaje, walichokifanya. Taratibu na mbaya zaidi ni kuvunja sheria na taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama wao wameamua kufanya mazoezi hotelini, sisi tuweze kuwakataza, lakini nendeni mkawaambia Al Ahli Tripoli, kurukaruka kwa mabisi ndo kuiva kwake. Na ukiona maharage yameiva basi ujue mkaa umeteketea. Waambie watakuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Hauoni kama labda itampa?
Kitakacho wanusuru wao kimoja tu, wasifike katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama watafika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kama watavuta hewa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama watalindwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama watatumia katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunakuja kuwakaanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuna huruma, tunawapenda, lakini unapokuja katika swala la dakika 90, unapokuja katika swala ambalo wana Simba wanahitaji kuenjoy, wanapokuja katika swala ambalo wana Simba wanahitaji furaha, hapa hakuna mchezo, hakuna kuchekeana, hakuna urafiki, hakuna udugu. Mwimbo wa taifa tunauweka pembezoni unaosema Mungu ibariki Afrika. Tunasema Mungu ibariki Simba Sports. Tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa, cha mwisho tunaona usajili wa Elie Mpanzu tayari umekamilika na inatajwa wiki hii atakuwepo Dar es Salaam. Mashabiki wameonekana kulipokea sana. Wewe kama mwana Simba?
Leo ni tarehe 20. Tunasubiri tarehe 22 kwenda kumnyoa Al Ahli Tripoli. Hoja iliyokuwepo katika Simba ndani ya akili yetu, target iliyokuwepo katika Simba ndani ya muono wetu ni kwenda kumfunga Al Ahli Tripoli.
Sawa,
Wakati huu si wakati tena wa kuzungumzia nini? Usajili. Usajili una wakati wake inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda mimi na wewe. Wakati wa usajili ukifika, tutakwenda kuzungumza mambo ya usajili. Waandishi, kuna muda mwingine nanyi ombeni dua. Kufanya vizuri kwa Simba ni moja, tunakwenda kutengeneza strategy plan ya maisha yenu. Content mtapata nyingi. Leo mko katika maeneo hapa Temeke. Aliyekuleteni Temeke si watu wengine, ni watu wa Simba Sports. Leo muko na wana Stereo, lakini niwaambie wana Stereo, niwapongeze sana wana Stereo, hususan wana wa Simba. Mapokezi yamekuwa makubwa. Na hii
Na wale mabausa
hawa wana Stereo hawana mapenzi na Simba, wana mahaba na Simba.
wale watatuambia.
Niwape usia. Jana tulikuwa sisi Kibaha, wana Kibaha walinibia siri wakasema, nendeni mkawaambie wana Dar es Salaam, sisi wana Kibaha kwa maana mkoa wa Pwani tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin, mkichelewa mtaishia nje wana Stereo.
Kisugu, kuna mwana Simba.
Tiketi ziko hapo.
Kisugu, kuna mwana Simba anataka kuuliza swali, anataka kumuuliza nini Kisugu?
Mimi sijauliza swali, yani nimechangia tu kitu. Kwanza nijitambulishe. Naitwa Mhina Jayo, niko hapa Temeke Stereo. Mimi kitu ambacho nakizungumzia au napenda kutoa rai kwa wanasimba wenzangu. Tunaona Al Ahli Tripoli pamoja na mabodyguard wao, ni hiyo haituhusu. Sisi tunachotaka ni kuona kitu gani kinafanyika ndani ya pitch, au sio? Sisi kama wanasimba tunaenda kuunga mkono timu yetu 100%. Mashabiki wa Simba tukiingia kwa Mkapa ni tunaanza kushangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kivyovyote, iwe jua iwe mvua.
Al Ahli Tripoli ameingia cha kike.
Kisugu, swala la mabodyguard limekuwa kubwa sana.
Unajua leo waandishi jifunzeni jambo. Leo waandishi jifunzeni jambo. Waswahili wanasema ndege wanaofanana wanaruka bawa moja. Mwana Simba anasema kwa kutumia vipaza vyenu sauti, anasema moja ya chachu ya Simba kupata ushindi ni sisi wana Simba kwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Niwaambie wana stereo, slogan ya Simba, Simba nguvu moja. Mtu akiona na mfukoni 10,000, Simba mwenzake ana tiketi, mchukulie tiketi 3,000, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ndio slogan ya nguvu moja. Kwa hiyo waandishi niwaambie, tieni dua, ombeni dua. Simba Sports alipofanya vizuri, nanyi mnapata nafasi nyingine ya kuja kuonana na wana studio.
Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba ni ushindi na mnyama anakwenda tu
Inshallah. Niliwahi kusema na nitaenda kusema, nitaendelea kusema. Laiti ingekuwa sheria za ngumi zinatumika kwenye mpira, mechi ya Simba na Al Ahli Tripoli haipo. Simba ni uzito mkubwa.
Mfafanua.
Kwa ubora katika bara la Afrika Simba ni ya 7. Kwa ubora katika bara la Afrika Al Ahli ni ya 35. Wanafanana. Na ndio maana nimewambia wana Simba, litakuwa jambo la fedheha, litakuwa jambo la aibu, tutadhalilika ikatokea bahati mbaya Simba akafungwa na Al Tripoli. Wote hapa tumezaliwa vijijini vyetu. Kama una bibi yako, nunua kilo ya sukari, mwambie bibi iombee dua Simba iweze kufanyaje? Ukiona mimi nikichukua ndimu nikikaa juu yake Simba anapata matokeo, chukua ndimu kaa nayo.
Lakini Kisugu ni mpira, Kisugu ni mpira umezungumzia.
Nisikie naongea mimi. Mimi hapa naongea na wana Simba, nyinyi waandishi wa habari kuweni wawakilishi.
Sawa, wana Simba nakusikia.
Taurati, Injili, Zaburi, Korani inakiri uchawi upo. Kama unajua nenda kaloge Simba ishinde. Shehe mwandishi, mimi naongea na wana Simba na wapalai, wewe hutaki? Huu ndio ukweli. Tulipozungumza ubaya ubwela, maana yake tunazungumza Simba kwenda kupata nini? Mafanikio. Inshallah wana stereo, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.